Hujambo na karibu World Sports 14, tuangazie taarifa za michezo zinazogonga vichwa vya habari barani Afrika kwa sasa. Usiku wa jana, Serengeti Boys wamehitimisha safari yao ya kihistoria katika michuano ya AFCON ya vijana wa chini ya miaka 17 ya mwaka 2026 kwa kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya Senegal kwa mikwaju ya penalti baada ya kutoa sare ya 1-1 ndani ya dakika 90. Licha ya kushindwa kutoa taji hilo, vijana hawa wa Tanzania wameandika historia mpya kwa kuwa timu ya kwanza kutoka nchini kufikia hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa ya vijana barani Afrika. Tanzania ilianza mchezo huo kwa kasi na kuonyesha dhamira ya kutoa ubingwa huo, huku Hamisi Chenga akiifungia Serengeti Boys goli la mapema kunako dakika ya 7, bao lililowapa matumaini mashabiki wa soka nchini. Hata hivyo, kipindi cha pili Senegal walirudi mchezoni na kusawazisha goli hilo kunako dakika ya 64 kupitia kwa Ibrahim Dione na kulazimu mchezo huo kumalizika kwa mapigo ya penalti. Katika hatua hiyo, vijana wa Senegal walionyesha utulivu na umakini mkubwa zaidi na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa penalti 4-2. Kwa matokeo hayo, timu ya vijana ya chini ya miaka 17 ya Senegal imetangazwa rasmi kuwa mabingwa AFCON 2026 na Serengeti Boys kushika nafasi ya pili baada ya mapambano makubwa walionyesha uwanjani. Pamoja na maumivu ya kupoteza fainali hiyo, mafanikio ya Serengeti Boys yameendelea kupongezwa na wadau mbalimbali wa soka wa ndani na nje ya Tanzania. Safari yao kuelekea fainali imekuwa ishara ya maendeleo ya soka la vijana nchini na kuthibitisha kuwa Tanzania ina vipaji vinavyoweza kushindana katika kiwango cha juu barani Afrika na dunia. Zaidi ya kufika fainali, Serengeti Boys pia wamefanikiwa kufuzu kushiriki kombe la dunia la FIFA kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2026, hatua ambayo imeongeza hadhi ya soka la Tanzania kimataifa. Kwenye michuano hiyo ya AFCON, vijana wa Serengeti Boys wamefanikiwa kuibuka na tuzo kadhaa. Mchezaji Isa Chole amejinyakulia tuzo ya mchezaji bora, huku tuzo ya mfungaji bora ikienda kwa Dismas Atanas na kikosi cha vijana wa Serengeti Boys wakishinda tuzo ya mchezo wa kiungwana katika michuano hiyo ya AFCON. Ingawa Serengeti Boys hawakufanikiwa kutoa ubingwa wa AFCON, vijana hao wanaondoka Morocco wakiwa mashujaa walioweka msingi wa matumaini makubwa kwa mustakabali wa soka la Tanzania. Ni hayo tu kwa sasa. Sisi ni World Sports 14, mabingwa wa habari za michezo. Tafadhali endelea kutufuatilia.